TV, upo nami ni Fashayo ndani ya Jikubali TV na Jikubali kama chaneli yangu. Okay, nipo sehemu fulani hivi Chamazi Magengeni. Nimekuja kukutana na msanii mkubwa kabisa kwenye tasnia ya Singeli. Nipo na Kiluza Fanani. Ana mawili matatu kuongea na sisi, basi tunaenda kupiga naye story mbili tatu kumfahamu zaidi. Usiende mbali. Okay, habari yako?
Mzuri kama kawaida.
Mzima? Sisi tunakufahamu kwa jina la Kiluza. Jina lako halisi
Jina langu halisi ni hilo hilo Kiluza.
hilo hilo Kiluza.
Yeah.
E bwana Kiluza, umeoa?
Bado. Bado sijaoa.
Bado hujaoa. Una watoto lakini?
Hapana, sijajaliwa bado.
Hujajaliwa kuoa wala hauna watoto.
Yani kwamba sijajaliwa kila kitu hadi kwenye mahusiano, yani sina chochote, yani mimi nipo Kiluza kama Kiluza.
Kiluza. Kuna nyimbo yako fulani hapa Niache ambayo umezungumzia mapenzi ya Facebook. Hivi isha kukutokea au?
Ile haijaigi kunitokea, ila kwamba ni vijana wengi sawa, nimefuatilia kwenye mitandao wengi wanapatana kwenye Facebook, Instagram, unajua bwana sehemu mbalimbali, sijui TikTok huko. Kwa hiyo nikafikiria kaona bwana kuna mshikaji wangu mmoja hivi akakutana na hilo jambo, alipokutana nalo akaja akalalamikia. Nikaona kidogo unaweza ukachukua ujumbe ukawafikishia watu kwamba watu unawatokea.
Yaani lilikugusa.
Alijanigusa ndugu yangu ndo lilimgusa mimi, si mimi ni mwakilishi, naweza nikapata jambo nikaliwakilisha kwa jamii.
Okay. Bwana Kiluza, hii idea uliokuja nayo ya kuimba kama cha pombe au ya kuimba kama umelewa, hii idea yani ilikujia tu kichwani au kuna mtu ambaye alikushawishi labda akakwambia bwana Kiluza unafaa ukiimba kwenye staili hii au kwenye mudi hii?
Hiyo nimeshawishiwa hiyo. Nimeshawishiwa, mtu wa kwanza kunishawishi anaitwa Mudi Mbonde. Nikaja nikaona ni alivyonishawishi nikafanya nyimbo moja nikaona sielewi, yani siwezi. Ila wa pili kuna msanii anaitwa Elisha, Dogo Elisha. Huyo ndo alikuwa wa pili, huyo ndo alikuwa anapigana, huyo ndo kapigana kapambana. Mimi nikiimba kawaida hadi full gombana gombana. Ili mradi niimbe kama nimelewa.
Okay, mradi uimbe kama umelewa. Na je, Kiluza unakunywa kweli au?
Nakunywa sana maji. Nakunywa sana maji. Maji, soda, juice nakunywa sana.
Konda kuniambia ukiwa unatinga ndani ya studio tayari unakuwa ushapata mbili tatu.
Mbili tatu maji au soda.
Mimi namaanisha kilevi.
Kilevi? Kilevi situmii.
Kilevi utumii. Nikajua ulivyokuja na staili yako ya chapombe labda muda mwingine unazipiga zile.
Hamna, situmii, ila unajua sisi wasanii kabla kufanya muziki tulikuwa tunafanya sanaa nyingine. Kabla ya muziki tulikuwa tunaigiza, tunacheza filamu hizi.
Okay. Kiluza, umeachia EP yako hivi karibuni. Hivi ni kwa nini hii ya Asante imekuwa jina la EP yako?
Kwa sababu nilivyoanza hadi hapa nilipofika nastahili kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu nimepitia vitu vingi na naendelea kupitia vitu vingi. Kwa hatua niliyofika mimi alone, yani usipomshukuru Mungu na nitoe kazi yani EP alafu niweke tu labda jina sijui niite kuku au kishikaji au nini bila kuweka neno asante Mungu utakuwa sio kweli. Kwa hiyo nimeweka hilo jina kwa sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kunipambania hadi kunifikisha hapa nilipo.
Na kwenye Asante tumemuona Imo, tumemuona Balaa MC. Hivi hii collab ilikuwa ina ugumu kiasi gani?
Hii collab ilikuwa ina ugumu kwenye kutia sauti. Yaani kwamba watu ambao nimewashirikisha wana uwezo. Kwa hiyo mimi mwenyewe mwenye nyimbo yangu naandika, lakini naona hivi ninavyoandika hivi hawa watu watanifanyaje? Kwa hiyo ugumu kwangu mimi ulikuwepo, kwa sababu ukimzungumzia Balaa MC, ukimzungumzia Imo, wanaimba.
Na unatumia mazingira gani ukitaka kutunga nyimbo zako labda?
Mazingira ya kivipi?
Yaani ukiwa unatunga nyimbo unapenda kutumia mazingira gani? Yani tulivu, kwenye kelele, unapenda kutunga nyimbo zako au kuandika nyimbo zako ukiwa studio, au unapenda kuandika nyimbo zako ukiwa chumbani tu umechiri, au ni sehemu gani labda unapenda kuandika nyimbo zako?
Usiku nyumbani.
Usiku ukiwa umetulia tu nyumbani.
Usiku, yani usiku nakeshaga. Ili asante Mungu nimekesha. Mchana ni muda wa kukusanya matukio ambayo yanaendelea kwenye jamii yetu, alafu usiku ni muda wa kuyafanyia kazi. Kwa hiyo asante Mungu ilikuwa mchana nimekusanya matukio yote ya nyimbo, Usiku nikakesha, nimekuja kumaliza kutunga saa kitu kama saa 10 hivi ya alfajiri ndo namaliza kutunga Asante Mungu na lala.
Changamoto gani ambazo ulikutana nazo kwenye kutunga hiyo nyimbo?
Changamoto mistari ilikuwa kila nikiweka mistari yani kila nikiweka mstari naona mbaya nafuta naanza mwingine. Kwa hiyo ikajikuta namaliza yani maandishi, namaliza maneno ili mradi nitoe kitu kizuri watu wasikilizaji, mashabiki zangu wakipende. Kwa hiyo changamoto zilikuwa nyingi za kutunga ujumbe mzuri kama ambao mmeusikia.
Sawa, hivi Kiluza, ni kawaida msanii wa singeli ni lazima awe muuni, ni lazima labda awe anapuliza bangi au shisha, au unaweza kuwa msanii unaimba singeli afu kaa kawaida tu?
Jibu lake ni dogo kwa sababu mimi ni msanii wa singeli, alafu sivuti bangi, sinywi pombe, situmii kilevi chochote. Kwa hiyo jibu kwamba linasema sio kawaida msanii wa singeli afanye hivyo vitu.
Yaani sio lazima msanii wa singeli unavuta bangi au unatumia vilevi.
Zile ni starehe za mtu kwa sababu hata wasanii wa Bongo Flava, wasanii wa muziki wengine sijui tarabu, sijui nini, mchiriku, wengine wanatumia, ila kwa kuwa muziki wa singeli chimbuko lake unaonekana kwamba umetoka kwenye njia ya kiuniuni, basi inaonekana wasanii wote wa singeli wapo kwenye mazingira ya kiuni, lakini sio kweli.
Okay, tukimzungumzia Diamond, Alikiba, Harmonize, hivi ni msanii gani hapo unamkubali zaidi labda?
Wote nawakubali.
Wasanii wote hao unawakubali? Ni nani ikatokea wote labda wamekuapproach wanataka ufanye nao ngoma, ni msanii gani ambaye utakimbilia kuwa wa kwanza kwake?
Wote ambaye yani atakayeanza ndo huyo bwana, akaanza fulani wa collab ndo huyo huyo. Hakuna kwamba eti mpaka niseme mtu fulani akinicheki ndo itakuwa fresh. Yani wote atakayeanza.
Sawa, ni unaweza ukaniimbia labda hii nyimbo yako ya Asante kidogo, mistari hata miwili au mitatu hivi.
Ile inaimbwa:
Asante sana Mungu kwa kuiumba dunia yangu, kujali amani yangu, ukaiumba nchi yangu, ili dunia nijue, ukamumba mama yangu pamoja na baba yangu. Asante sana Mungu kwa kumumba rais wangu, mwongoze baba vyema ili afanye mengi, mwepushe na wabaya ambao hawampendi. Mungu asante sana, wewe ndio muumba ndugu zangu, ili nisife njaa ukamumba bosi wangu, kunipa changamoto kaomba madui zangu. Asante sana Mungu kwa matatizo haya, asante sana Mungu kwa mafanikio haya. Leo mimi nipo hai, kuna watu wamekufa, kuna watu wanaishi alafu
nyingi, mistari mingi, umeomba miwili nimekuimbia mingi.
Asante. Je, bwana Kiluza, ni ngoma gani zaidi unaikubali kwenye ngoma zako zote ambazo tayari ulishafanya?
Ngoma ambayo naikubali. Mimi ngoma zangu naona kama zote nazikubali. Yani labda niseme nyimbo ambayo nimefanyaje? Nyimbo ambayo naona nimefanya, nimeiandika, acha tu tuipe hiyo Asante Mungu.
Natamani kusikia mistari mingine kutoka kwenye nyimbo nyingine, kwenye ngoma yako nyingine. Natamani nisikie mistari mingine kutoka kwenye ngoma yako nyingine tafadhali.
Nyingine. Haya basi twende kwenye nyimbo gani nikutafutie nyingine.
Twende kwenye ado ado batanaenda, atafika kweli, mwendo wake wa kunjunga njunga. Twende sasa kibwe kibwebwe, atafunga kweli kibwe kibwebwe. Uzuri wa bata menona kila upande, umwendo wa kinyonga lini atafika mbande. Mguu bara mguu pwani, huo mwendo wa uwezi, mwendo wake wa taratibu unanitoa machozi.
Aya, Snura amepewa lote linahitaje?
Liache hilo.
Aya. E bwana umetisha.
Asante sana.
E bwana Kiluza, ni studio gani labda unapendelea wewe kwenda kuimba ngoma zako, au ni studio gani ambayo unaitumia?
Napendelea nyimbo zangu zote ukisikia tu nyimbo inazo utasikia Vinanda Classic alafu Jingo Chunchu. Kwa hiyo studio tushajua hapo.
Okay, Jingo Chunchu.
Ukisikia tu Fadhili Chunchu ujue hiyo ni Vinanda Classic.
Vinanda Classic hapa hapa ndani ya Chamazi Magengeni.
Hapo nyuma tu studio yetu ipo nyuma.
Okay. E bwana Kiluza, yaani unawaambia vipi watazamaji wako? Unawaambia vipi mashabiki wako? Wategemee kitu gani kikubwa zaidi kutoka kwako?
Mashabiki wategemee vitu vingi vizuri Tumeanza na nyimbo, ukija nyuma kabisa huko nyimbo nyingi sijui zilikuwa kwa upande wenu mashabiki zilikuwa mbaya au mzuri, sijajua kwa sababu kila mtu na mapokezi yake. Sawa. Kwa hiyo tulivyoanza hadi sasa hivi tulivyofikia, kwa upande wangu mimi mashabiki niwaambie tu kwamba tutegemee kazi mzuri zaidi. Ukiachana na hizi ambazo zimetoka zote, ukiachana na EP yote, kwamba kazi zinazokuja ni kali, ni kali, ni kali, na maana sitowaangusha na waahidi vitu vizuri kuanzia kwenye audio hadi kwenye video.
Sawa. Hivi Kiluza, ushawahi kujikita na tasnia ya Bongo Movie labda kwenye kuigiza?
Nilishazungumzia hilo, ni mimi nilianza kwenye movie. Kwa hiyo kwenye movie kule mambo yakawa mengi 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 kona.
Nilikusikia lakini nilitamani ni kujua zaidi ilikuwaje labda ukaachana na kwenye Bongo Movie ukajikita kwenye Singeli.
Ile ilitokana na nini unajua ile? Ilitokana na ile hatari. Ile ilitokana kwenye kwanza kwenye sinema yenyewe nimeingia, sawa, kwa sababu vijana wengi sijajua dunia mzima au Tanzania, yani wengi tunaanza kuingia kwenye mahusiano kabla ya kuingia kwenye maisha yani. Sawa, yani mtu anaanza kujipanga kwenye mahusiano tofauti na maisha. Kwa hiyo sisi vijana wadogo wadogo tulianza kwenye mahusiano. Kwa hiyo ukiingia kwenye mahusiano kabla hujaanza maisha lazima ule za uso. Ukila za uso utakuja utakuwa utabuni kitu kingine cha kwa nini nimeumizwa kwenye mahusiano, sawa? Kwa hiyo baada ya kuingia kule nilivyoumizwa nikaona ngoja niingie kwenye movie, huenda nikicheza sinema, kipindi kile movie za moto. Marehemu Kanumba kipindi hiko analipeperusha bendera la sinema, movie za moto. Si unajua bwana. Kwa hiyo nikasema nikiingia huku, alhamdulillah na mimi nitaonekana, si unajua bwana, nilikuwa napambania sana umaarufu. Basi nilivyoingia kwenye movie, nimeingia kwenye movie nikapata mahusiano humo kwenye movie, nikaja humo kwenye movie tena nikapinduliwa tena. Nikasema sasa inakuwaje? Si unajua bwana bado hapo umaarufu hamna, inakuwaje? Kwa hiyo nikasema ngoja niachane na mambo ya movie. Muziki sasa. Sawa? Kwenye muziki sio kwa ajili ya mahusiano. Yaani kule nishachanganyana kabisa kwamba mahusiano niachane nayo, mambo ya movie niachane nayo kwa sababu yana mambo mengi. Sawa? Kwa hiyo nilichofanya kwa nimetulia tu, nikawa na shughuli zangu ndogo ndogo za uswahilini nini, ila kuna mshikaji mmoja sasa anaitwa Dula Kanda, ni msanii mwenzangu. Kipindi hiko ukimzungumzia Dula Kanda kwenye singeli, sijui unamzungumzia nani. Haya, akaja akanishawishi, yani unajua bwana, akanishawishi kufanya singeli, nimegoma goma, nimegoma goma hadi akafanikiwa ni kuniingiza kwenye tasnia ya singeli. So unajua zile. Kwa hiyo inafika kipindi hadi sasa hivi bado nipo kwenye muziki wa singeli, source ni Abdalla Dula Kanda.
Na ni msanii gani labda maarufu wa Bongo Movie ushawahi kufanya naye?
Wastara Juma bi mkubwa wangu huyo, Liama, Tausi, Muogo Mchungu, Male Mama Abduli, Bista. Sijui nani, sijui unajua, yani ni wengi wengi kusema ukweli, wengi.
Na ni movie gani ambayo tukikutafuta tunaweza tukakuona?
Moja inaitwa Apendeki, nyingine inaitwa Kigodoro Marufuku, nyingine inaitwa na nyingine na Madebe inaitwa Mwisho wa Mwezi.
Okay. Bwana Kiluza, katika wasanii ni msanii gani ambaye unamkubali kindakindaki?
Kindakindaki. Kumkubali kindakindaki. Mimi bwana nakubali wasanii wote. Yaani wote nakubali kindaki, si kindakindaki. Kindakindaki wasanii wote nakubali.
Na msanii gani wa Singeli labda hujafanya naye ngoma na unatamani kweli ufanye naye ngoma?
Da, wengi wengi sijafanya nao ngoma. Wengi, ila mtu ambaye natamani ni Dula Makabila. Huyo ndo msanii ambaye natamani kufanya naye ngoma.
Kwa nini labda Dula Makabila?
Yaani ipo, yani kabla sijaanza muziki nilikuwa namkubali. Kwa hiyo ni sijali uwezo wake, sijali nini, kwamba tamani ashu yangu tu nifanye naye tu kazi.
Asante sana kwa muda wako.
Nashukuru na nyinyi pia kwa muda wenu.
Je, mashabiki zako labda wakitaka kukutafuta kwenye mitandao ya kijamii wanakupataje pataje?
Mitandao ya kijamii Instagram Kiluza Fanani Official, YouTube Kiluza Fanani, umeona bwana, na Facebook kokote Kiluza Fanani, na TikTok kokote Kiluza Fanani, umeona bwana. Vitu kama hivyo. Yaani Hizo ni sehemu kubwa ambazo unaweza ukanipata kiharaka haraka.
E bwana, ulikuwa nami Niffer Shayo ndani ya Jikubali TV Big Dada, nilikuwa na Kiluza Fanani. Nadhani umemsikia, ni mengi ambayo tulikuwa tuyajui lakini tumeyajua kutoka kwake. Mimi nilikuwa sijui kama Kiluza alishawahi kufanya bongo movie. Je, wewe ulikuwa unalijua hilo? Basi kama ni mara yako ya kwanza kutazama channel YouTube yetu Jikubali TV, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, kulike na kushare. Pia bonyeza alama ya kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Ulikuwa nami Niffer Shayo. Ciao.